Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tu kwanza kuwakaribisha wote kwenye ukumbi huu na wale wanaoungana nasi katika mtandao wetu Rinazon. Leo ni siku nyingine tena Jumanne, kama alivyosema mwongozaji kwamba ni kipindi chetu 37. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwamba kumbe siku zinakwenda kiasi hicho. Ni wiki ya 37. Ukisikia kipindi manake ni wiki ya 37. Atukuzwe Yesu kwamba kazi aliyotupa bado inaendelea.
Amina.
Na tunavyoona mambo ndio kama vile tumeanza leo. Kwa sababu feedback tunazozipata zinaleta mtazamo kwamba hili swali kwa kiasi fulani sasa watu wanaanza kutambua ukubwa, upana, umuhimu, uzito na uthamani wa swala la ndoa katika maisha ya mwanadamu hapa duniani.
Ndiyo.
Ni kweli kwamba sio wote wanaoa, sio wote wanaolewa, lakini umuhimu wa ndoa katika kuendeleza kusudi la Mungu hapa duniani ni mkubwa sana.
Mm. Mm.
Na ndio maana bado tunang'ang'ania kwenye hii mada ya kwa nini ndoa ni mpango wa Mungu.
Mm.
Tulipopewa jukumu la kuzungumzia swali hili, kuliweka hadharani na kuliacha ili tuweze kulitafakari, watu waweze kuliangalia kwa upana wake.
Mm.
Kama unavyoona kwenye mabango ambayo tumeyabandika hapo mbele, Mungu ana haja ya kurejesha uhalisia wa ndoa
Amina.
kama yeye alivyoanzisha mwanzo. Tulipokuwa tunazungumza katika wiki tatu zilizopita, Margaret alikuwa anaeleza mambo aliyopitia.
Mm.
Na wengine kama walikuwa na sikio la kusikia kwamba hawakufuatilia kama tamthilia, walifuatilia kama ujumbe ambao unakuja kwetu.
Mm.
Kuna vitu mle ndani ambavyo nafikiri leo katika mazungumzo nitakayokuwa nayo nijaribu kuvipoint out. Pengine sitavisema moja kwa moja, lakini ningeomba sikio lako lichambue, kwa sababu leo tunarudi tena katika msingi kule kule tulikoanza mwanzo.
Mm. Mm.
Kwa nini ndoa ni mpango wa Mungu?
Mpango wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma hii ilipewa jukumu la kushughulikia ndoa za kuanzia siku moja mpaka miaka 10. Ndio mandate ambayo tulipewa.
Okay.
Lakini Mungu alijua kabisa ndoa ya miaka 10 ikiongezeka siku moja inaingia mwaka wa 11.
Mm.
Na ni mwendelezo hivyo hivyo.
Mm.
Kama haikupona mwaka wa 10, ina maana huko mbele ni disaster.
Mm.
Maana yake ni nini? Hili neno linalozungumzwa sasa hivi linagusa kila kitu kinachoitwa ndoa. Watu waangalie, nilionayo ni ndoa au sio ndoa?
Mm. Mm.
Nilionayo ni vile Mungu anavyosema au sivyo anavyosema? Ni nini nifanye ili kitu hiki nilicho nacho kiongeze thamani na niweze kukaa sawa sawa na vile Mungu alivyokuwa amekusudia kati ya mimi na mwenza wangu.
Mm. Mm.
Hatusemi watu waachane, hapana.
Mm.
Kwa sababu Yesu alishakuja.
Mm.
Ametupa nafasi ya kurekebisha makosa tuliyofanya mwanzo. Hichi ndio kitu ambacho kinatupa sisi nguvu kusimama na kuzungumza sasa kuhusu kwa nini ndoa ni mpango wa Mungu kwa kila mtu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nianze tu tena kuzungumza, maana hii swala ni refu, sijui kama nitakuwa na muda wa kulimaliza leo, lakini Mungu atusaidie katika hili ili katika yote tunayoyafanya tuweze kukamilisha haya tunakwenda kuyazungumza leo.
Mm.
Manake shida moja ambayo tulionayo hapa ni muda. Muda kidogo ndio unaotusumbua, lakini Mungu atusaidie kwamba muda huu utatutosha.
Okay. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze kusema kwamba Mungu ndio alianzisha ndoa kama kilele cha uumbaji wake. Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, katika kilele cha uumbaji wake akaweka ndoa. Kumbuka, alipoanza Katika uumbaji wake alikutana na ukiwa, alikuwa na utupu, alikutana na giza. Kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Alipomaliza uumbaji wake akaweka ndoa kama kukabidhi uumbaji. Ndoa ilipoharibika, ghafla kukarudia tena hali ile ile ya mwanzo, ukiwa, utupu na giza. Watu waliangalia hili mara nyingi sana, lakini baada ya Adamu kukosa, kama tungeweza kukutana naye leo tukamuuliza Adamu, hebu tueleze tofauti ya siku ile ulipofukuzwa toka Eden na wakati ule ulipokuwa unazunguka kwenye ile bustani nzuri, unaweza kutueleza? Angetuambia vitu vizito sana, kwamba nimetoka katika mbingu ghafla nikaingia katika jehanamu ambayo sijui kabisa. Adamu alikuwa anakula kwa mrija, halikuwa hatoki jasho. Akaambiwa sasa, ndugu yangu, kwa hili utakula kwa jasho, tena sio jasho tu, na miba itakuotea.
Utakula kwa jasho. Oh.
Kumbe kulikuwa hakuna miba ndani ya bustani bwana. Miba alikutana nayo baada ya adha iliyotokea baada ya dhambi. Sasa Mungu alipoumba, alipompa mtu ule utimilifu wa uumbaji wake, anasema aliumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
Na kwa sura yake.
Mara nyingi tunayasema haya maneno, lakini ukiyatafakari maana yake ni kubwa sana. Pale mbele tutaiona. Akawaumba mwanamme, akaumba na mwanamke. Hawa wanasemaje? Aliwaumba, akawabarikia, afu akatoa amri ambayo mpaka leo hajaivunja: zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mkaongeza. Kaija.
Kiingereza wasema subdue it, subdue, yani kuhakikisha kwamba unaimiliki na kuiongoza kwa vile unavyotaka wewe.
Okay.
Ndio maana ya subdue.
Subdue.
Yani kwenye Kiingereza, Biblia za Kiingereza inasema you subdue the land, yani ukaishikilie na kuiongoza sawa sawa na wewe unavyotaka, tofauti na vile ambavyo watu wengine wanafikiri kuhusu hili swala. Mungu alitaka tusimame katika uwezo ule ambao yeye alikuwa ametupa, kwamba tukiingia kuijaza hii nchi, tuijaze kwa mpango ambao Mungu ameweka ndani mwetu. Ndio maana alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake.
Okay. Kwa sura yake.
Sasa baada ya kuumba, baada ya kutoa hii amri ya kutiisha, akaleta mfumo mpya, akaanza uumbaji mara ya pili. Alianza uumbaji mara ya pili, aliumba tena. Hilo aliumba tena Mungu, kwa sababu baada ya kumuumba mtu, mwanamke na mwanamume, akaumba na kila kitu kilichomo mle ndani.
Oh. Ehe.
Akasema, kila kitu nimekiumba, lakini ili kiende katika mpango ambao unatakiwa uende, lazima awepo mtu wa kuilima
Ardhi ile.
ardhi. Kuilima ardhi sio kupiga jembe. Maana hili neno katika Biblia maana yake ni hiyo hiyo aliyoizungumza mwanzo, kuitiisha, kuimiliki, kuweza kuiongoza kitu cha kufanya.
Kuimiliki, kuitiisha.
Ndio maana Adamu alipewa mamlaka. Huyu mnyama utajua wewe namna utakavyomuita. Kama utamuita simba ataitwa simba, kama utamuita chui ataitwa chui, kama utamuita nyoka atakuwa nyoka, kama ni mdudu atakuwa mdudu. Mamlaka makubwa sana, kwamba huu mti ni mwerezi, huu ni mfumbati, huu mninga, huu ni mpilipili.
Mwarobaini.
Mungu ndio aliumba miti na mimea yote kwa jinsi ilivyo na mbegu zake, kila kitu, lakini alimwachia Adam kuongoza ukuaji wa vile vitu, kwa sababu neno linasema kulikuwa hakujachipuka kitu chochote bado, na Mungu alikuwa anasubiri kumpa huyu mtu hayo mamlaka.
Okay.
Akampa kazi ile, Adamu akatoa majina, akafanya kila kitu. Mungu akaangalia, akasema, hii kazi nimemuumba huyu mtu, alafu huyu mmoja nimempa mwili, huyu mwingine yuko wapi?
Mm. Mhm.
Hawawezi kuwasiliana hawa,
Mm.
lazima na huyu naye awe na mwili kama huyu.
Okay.
Naomba hebu tuko pamoja hapo. Naomba kidogo niseme kitu kimoja.
Karibu, endelea.
Hili tendo la Mungu kumpa yule mwanamme mwili lina maana sana katika umiliki wa dunia. Mungu hakutaka yoyote atakayemiliki dunia awe katika roho.
Oho. Kwamba awe katika mwili.
Sheria aliyoiweka yeye mwenyewe, chochote ambacho hakina mwili hakiwezi kukaa hapa.
Ni kweli.
Hata yeye ili aweze kumiliki hapa, ili aweze kudhihirika kwetu hapa, lazima atafute mwili. Ndio maana kwake ni muhimu sana kwa watu wanaomwabudu.
Mm. Okay.
Yesu alisema, yule anayenipenda mimi ni yule anayezitii amri zangu na amri za Baba yangu.
Mm.
Na yote anayenipenda mimi, Baba yangu atampenda, nami na yeye tutakuja kufanya makao kwake.
Mm. Mm.
Yesu alifunua wazi kabisa kwamba jamani, kitu ni hiki, mnataka ufalme wangu, ufalme wa Baba yangu uje hapa duniani ufanye kile alichokusudia siku ile ilipoumba mwanamke na mwanamume, lazima nije nikae ndani mwenu.
Mm.
Na hiki ndio kilichotupa shida sisi mpaka leo.
Mm.
Mwili unabaki hapa unazikwa,
Mhm.
huko tutafika.
Amina.
Lakini kama vile nilivyokuambia, alipomuumba Adam ambaye tunamuita mwanamume huyu, akampa mwili, akafanya mambo yote haya.
Mm. Mm.
Ukisoma katika sura ile ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 18 mpaka 22 unapata haya. Akasema si vema, si vema.
Mm. Mtu huyu awe peke yake.
Unajua maana yake hii?
Sio vizuri. Mm.
Havijakaa sawa
Kuna kitu kimepungua.
katika hali ya mfumo wa uumbaji nilioumba, hakijakaa sawa bado, huyu akiwa peke yake.
Mm. Okay.
Ili hiki nilichokiwaambia kitimie, enendeni, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Lile neno mkaongezeke kwenye Biblia za Kiingereza zinasema be fertile.
Mm.
Be fertile, yani muwe na uwezo wa kuzalisha.
Mm. Mm.
Sasa sio kutoa watoto wengi tu,
Mm. Mm.
kuhakikisha hata ile nchi niliyowapa ina multiply, kunipa mimi utukufu.
Inakuwa, inaongezeka.
Ndio maana kule mbele akaweka sheria za malimbuko, mavuno, sheria zile, ile ni mipango ya Mungu. Watu watambue hiki kimetokana na mpango fulani ambao ameuweka yeye.
Okay.
Hatufanyi hivi kwa sababu dini fulani imeamua na maaskofu kwamba tutakuwa na mavuno. Hapana, ni mpango mtakatifu wa Mungu ambao umeuweka ili watu watambue kwamba yule aliyeumba, yule aliyesababisha hivi viwepo, akakuweka wewe uwe wakili hapa duniani, anakuambia ili ukumbuke hilo, basi utakapovuna umkumbuke.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hatuzungumzie swala la mavuno.
Amen, amen. Mm.
Nataka kuweka wazi tu ile the importance ya hii couple ambayo Mungu aliweka.
Mm.
Aliposema kwamba si vema mtu huyu awe peke yake. Unakumbuka Yesu alipoulizwa kuhusu wale Wayahudi walipomuuliza kama huyu mke aliolewa na kaka yangu, kaka yangu akafa.
Mm.
Alafu akaja mdogo wake naye akaoa, naye akafa.
Mm.
Akaja na mwingine naye akaoa, akafa. Huyu anakuwa mke wa nani tukienda mbinguni? Yesu akamwambia, kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa.
Wala kuolewa. Mm.
Kwa sababu gani? Roho
Hakuna miili hii ya damu na nyama.
hakuna miili hii hapa.
Yeah.
Ukule kuna vitu vingi tofauti. Ndio maana Ili tuweze kumiliki na kutawala hapa nchini, hapa duniani, Mungu akasema huyu mwanamke naye apewe mwili.
Mm. Mhm.
Ili sasa hivi vitu vikawe viwe sawa, ili waweze kushabihiana, ile unity iweze kuwa sawa sawa, lazima nyama ya huyu na mfupa wa huyu ukamtengeneze huyu.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Falsafa ya Mungu, it is so clear kwamba mwanamke alipoumbwa, mwanamke aliumbwa na mwanamume, same dignity,
Mm. Okay.
same standard.
Mm.
Hakuna mmoja aliyekuwa na hadhi ya chini ya mwenzake kabla dhambi haijaingia. Lakini kabla dhambi haijaingia, dhambi ilitufanya kitu kibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo bila ya nyama Adamu angebaki peke yake. Kwa hiyo Mungu akatengeneza kwamba huyu mtu asibaki peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Fanana naye.
Na kumbuka mwanamke huyu alikuwepo wakati wote Adamu mwanamume anapewa mwili, mwanamke alikuwa, kwa sababu ukisoma sura ya kwanza Mungu aliumba wote mwanamke na mwanamume, aliumba wakati siku moja. Kwa hiyo mwanamke alikuwepo. Kwa hiyo huyu msaidizi wa kufanana naye lazima awe katika mwili kama vile alivyo mwanamume.
Oh. Mm.
Akatolewa kutoka kwenye ubavu mwanadamu mwanamume
Mm.
ili awe mfupa na nyama inayofanana na ya mwanadamu mwanamume. Ule mfupa ukawekwa nyama, akatengenezwa, akawekwa ile roho ya mwanamke mle ndani. Akalala yule bwana, alipoamka akamwona mwanamke amekaa pembeni yake.
Okay.
Kwa hiyo hatuoi roho peke yake, tunaoa pia damu na nyama,
Mm. Amina.
damu na nyama. Kwa hiyo
Mm.
katika mifumo na katika sheria ambazo Mungu ameziweka, na inawezekana kabisa hapa duniani kuna sheria ambazo tumeziweka, lakini kuna mifumo na sheria ambazo zinawezekana hapa duniani, mbinguni hazifanyi kazi, kwa kuwa huko mbinguni kama nilivyosema hakuna hii miili.
Mm. Mm.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Amina.
Kwa hiyo kwa wadhifa and dignity ya mwanamke na mwanamume walipoumbwa kabla dhambi haijaingia ulimwenguni, hadhi na heshima ya mwanamke na mwanamume zilikuwa sawa sawa.
Mm. Sawa. Mm.
Waliumbwa kuwa pamoja na kwa ajili ya kila mmoja awe kwa ajili ya mwenza wake. Ndio maana Adamu alipoamka, ile fellowship aliyokuwa na Mungu ilimpa maneno yale ya kusema, hakika huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu.
Kati ya nyama yangu. Kati ya
Aliipata wapi? Naye alikuwa amelala. Lakini kwa sababu ya ile fellowship aliyokuwa nayo, yale mafunuo yanakuja, kwa sababu kila akifunua kichwa, akifunua kinywa, linalotoka ni ile neno Mungu alilojaza ndani yake.
Mm.
Na neno litakalotoka kwa mwanamke ni lile lile ambalo Mungu amelijaza ndani yake. Ndio maana walipoumbwa hawa wote wawili, Mungu hakuwapa majina jina jingine, wote aliwaita jina moja, aliwaita Adamu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alikuwa akishuka akisema Adamu, anakuja mwanamume, anakuja mwanamke.
Wote mwanamke na mwanaume. Mhm.
Hawa alikuwa halijui jina la Hawa.
Mhm.
Hawa alipewa na mumewe. Mungu hakuwapa jina la Hawa. Hawa sio jina la Mungu hata siku moja. Ni jina ambalo Adamu alimpa mkewe. Lakini Mungu alikuwa akishuka, tunaambia kwamba alikuwa akishuka jua likipunga, anazungumza nao, alikuwa anaita, akiita pale Adamu, anatoka mwanamke, anatoka mwanamume.
Okay.
Hiyo falsafa hiyo ndio Mungu anaitaka airudishe kwa wanadamu, kwamba nikimwangalia mwanamume, nikimwangalia mkewe, naona kitu hiki kimoja, sio watu wawili tofauti.
Kimoja.
Ni kweli kabisa hizi ni nafsi mbili.
Mhm.
Hata siku ile walipoumbwa zilikuwa nafsi mbili, lakini nafsi ambazo ziliungamanishwa.
Mm. Mm.
Ndio maana aliposema yale maneno Mungu aliposema, anasema ukisoma mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na
Mm. Ataambatana na mkewe.
ataambatana na mkewe. Katika Kiingereza anasema he will cling. He will cling, yani Bandamana kabisa, hata achana, vitakuwa kitu kimoja. Anasemaje? Nao watakuwa mwili mmoja.
Moja.
Sasa swala la mwili mmoja sio kwa sababu watalala kitanda kimoja, hapana. Mwili mmoja ni kwamba mimi ninachofikiri na wewe mke wangu ndio unachofikiri. Mimi ninachopenda na wewe unachopenda, bila hata mimi kukuambia kwamba hiki ndio ninachokipenda. Unajua hata sasa kuna kitu alikuwa anazungumza hapa Margaret kuhusu yeye na Mise, vile vitu ambavyo alikuwa akiona na mwenzie anaona, vile vitu alikuwa akifikiri na mwenzie anafikiri kabla hajamwambia, vile vitu ambavyo yeye anaona akimwambia mwenzake, mwenzake anakubali.
Unajua, yani unatokea unajua automatic.
Ndio kuna wanadamu siku nyingine wanaume tunakuwa wabishi kwamba mbona kila siku ananiambia, mimi leo nitafanya tofauti, lakini baadaye anakuja kurealize, yani ningesikiliza hiki kisingenipiga. Sasa hiki sio kitu kipya, Mungu alikiweka hivyo, ndio maana akawaita wote Adam. Tuko pamoja?
Nako sawa.
Walipoumbwa kabla ya ulimwengu wote walikuwa sawa. Na kama nilivyosema, hawezi kuwepo mmoja bila mwingine. Kwa mfumo wa Mungu alioweka, isingewezekana Adamu afanikiwe katika mambo aliyokuwa anayafanya bila Hawa, mkewe kuwepo. Sio Hawa, mkewe kuwepo.
Mkewe.
Maana hapo Hawa alikuwa hayupo, wote ni Adamu.
Wote ni Adamu.
Kwamba shetani aligundua kwamba Hawa, njia rahisi ni ku break ile communication na Mungu wao, kuweka kitu huko ndani cha kufanya waamini tofauti.
Okay.
Na hilo ndio kubwa sana linalotupiga katika ndoa, kwamba yale mapenzi ya mwanzo, yale mapenzi ya uchumba, yale kwamba silali bila kukupigia simu, silali bila kukuona, yani
Nikinywa na maji na kuona kwenye glass.
kabisa. Unajua yale maneno sio kwamba ni it's a figment of imagination of a human being. Ni vitu ambavyo vimejengwa huko ndani, ambavyo ikifika katika ile pinnacle ya haiba ya huba kati ya mtu na mtu vinatoka, huwezi kuzuia.
Okay.
Kuna mwimbaji mmoja wa Kenya alikuwa anaimba wimbo anasema mapenzi ni kikohozi, hawezi kufichama. Yale maneno yana maana. Inaweza kuwa kwamba ni kama nahau, lakini yana maana. Ukweli ni kwamba katika kile kima ambacho Mungu alikiumba kati ya mwanamume na mwanamke, siku alipowapa mwili wakawa Adamu, hilo lilikuwa linawezekana kabisa. Kilichotokea siku ile ya bustani, wakati mwingine tafakari hivi, communication kati ya Hawa, kati ya yule mwanamke na mumewe, kila saa nataka kujisahisha hapo, kati ya yule mwanamke na mumewe, kulikuwa ni kilichotokea nini mpaka shetani alipozungumza na yule mwanamke, Adamu hakuwa na habari?
Wakati walikuwa wanawasiliana kwenye ulimwengu wa roho.
Walikuwasiliana, kulitokea kitu gani?
Hapo ndo pana ugumu.
Kwa sababu kuna sheria, ukisoma katika Waefeso ile sura ya 2, wanazungumza kuhusu kwamba na sisi nasi tulikuwa wana wa hasira wanaoandamana na kawaida ya ulimwengu huu.
Yes.
Shetani aliposhuka hapa chini alitengeneza naye mfumo, alitengeneza kawaida ya ulimwengu huu.
Okay.
Akaona hii kawaida ya ulimwengu huu ya mazungumzo ya watu kuanza kuwa na utafiti katika vitu vilivyo kwenye giza. Nianze na huyu mwanamke. Na kuanza kuzungumza na yule mwanamke, akaweka ile mbegu ya doubt, ya shaka kwamba kumbe.
Ya shaka.
Lakini ukijiuliza wewe mwanamke ambaye Mungu akija akishuka kila siku, mnakaa mnazungumza, mnatembea wote bustanini na kuzungumza vitu vingi na kucheka na kupiga high five. Maana walikuwa wakizungumza hivyo.
Do. Hatari.
Ilikuwa hatari kweli kweli. Yani it was a threesome ambayo Mungu alikuwa anaitaka sana. Na ndio hiyo threesome ambayo Mungu alikuwa anaitaka mpaka leo katika ndoa.
Okay.
Lakini hatumpi nafasi. Tunasema twosome.
Sio three something.
Sio threesome. Threesome hii ni kitu kizuri sana kwa sababu bila Mungu hapo everything breaks down.
Kwa unavyozungumza kwamba threesome maana yake ni mke, mume na Mungu.
Na Mungu,
So, unaporudi kwenye pointi ya two sum maana yake two sum, Mungu na mke, mume na mke bila Mungu.
mume na mke. Mume na mke peke yake. Mungu amemweka peke yao.
Do. Ehe.
Kwa sababu that's the creation ambayo Mungu aliyoiweka. Na ukiangalia katika maisha yetu wanadamu, katika ndoa tunazokwenda nazo, toka siku yale uchumba, pale mnapoanza kuwa na ubinafsi, vitu vinaanza kuharibika. Lakini pale Mungu anapoendelea kwa kati yenu, always kabla hujazungumza na mwenzio, utazungumza na Mungu kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kama kila mmoja kabla hajazungumza na mwenzio anazungumza na Mungu kwanza, mtakachozungumza ni kitu ambacho kila siku kinapata, kwa sababu Mungu atarekebisha mambo yenu.
Okay.
Hakuna mtakachozungumza kitakwenda out of line. Kila kitu kitakaa sawa sawa.